Ziara ya Rais Uhuru Kenyatta katika eneo bunge la Gatundu Kaskazini kuzindua hospitali ya St Francis Mang'u ilinuiwa kuleta tiba kwa wenyeji, lakini ikageuka kuwa ulingo wa Rais Kenyatta kuisuta ngome ya naibu wake William Ruto kuhusiana na kile anachodai ni siasa za uchochezi, hususan kuhusu ripoti ya jopokazi la maridhiano BBI.
Juzi juzi tulizindua hii kitu inaitwa BBI. Hata haikumaliza weekend tukasema watu wakasome. Sasa wajuaji wanazunguka kila pahali wakituambia ati vile tutafanya. Ne mafie na kou. Eh? Eh? Wenzetu. Na ndipo mimi nasema jameni, tujisomee sisi wenyewe.
Huku hasira zikionekana kumpanda, Kenyatta akauelekezea cheche mrengo wa wabunge maarufu Tangatanga, akidai shinikizo lao kuwa yaliyomo kwenye ripoti ya BBI yatekelezwa kupitia bunge ni kuasisi mkondo mpya wa siasa.
Tondu nĩ tũrakinya handũ tukaiga atĩrĩrĩ.
Tutakuja hapa kwenu kujadiliana kuhusu haya maneno. Tumefika mahali pa kusema enough is enough. Kabla ya kutoa hii ripoti walituzungusha na maneno mengi ya siasa. Sasa ripoti imetoka, wameanza stori zingine. Hao ni watu hawajui mahali wanaelekea.
Akidai lengo lake na manufaa ya BBI ni kuleta amani na kutatua migogoro inayozua mikwaruzano kila msimu wa uchaguzi. Akigusia swala la atakayekuwa mrithi wake baada ya kushinikizwa mara kwa mara na baadhi ya wabunge wa Mlima Kenya kutangaza iwapo bado anamuunga mkono Ruto katika kinyang'anyiro cha Ikulu mwaka 2022 kama alivyoahidi kabla ya chaguzi kuu za mwaka 2013 na 2017.
Sorry, ndĩraria na marakara kidogo.
Badala ya watu wawajengee hospitali kama hii, ni kuzunguka tu kwa mikutano ya siasa wakisema vile watakuwa hizo siku. Kwani nyinyi ni wajinga? Na hiyo siku ikifika ni Mungu na Wakenya watajua ni nani atachaguliwa. Sio kila siku kutuimbia imbia. Furaha yangu ni Wakenya wapige kura warudi nyumbani bila kuhofia maisha yao.
Aidha, rais akidai kunyamaza kwake sio ishara ya kutoielewa ngoma inayosakatwa katika ulingo wa siasa kwa sasa.
Manyonaga ngirĩte mageciria oh.
Wananiona nimenyamaza, wanafikiri oh, kile kijamaa kiko tu pale. Mimi hakuna kitu sijui, na wakati ukifika najua ni akina nani huwa na sauti na sio wale wanazunguka sana saa hii. Wakati ukifika tutakuwa na nyinyi na tutajua tutakachokifanya.
Huku akidokeza kuhusu kikao mwezi Januari mwakani kujadili kuhusu mpangilio wa utekelezaji wa mapendekezo ya BBI, Kenyatta anasema masuala ibuka ni pamoja na uwakilishi sawa, uzito wa kila kura inayopigwa na mfumo bora wa ugavi wa rasilimali za umma. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.